Bana, kupitia maonyesho ya 44 ya Sabasaba tumedondoka hapa kwenye saluni ya mtu mzima Petman Rasta, na unavyomuona hapa mbele ni Yusuph Mlela, sasa hivi anafanyiwa mavitu kidogo apoe wake. Inakuwaje jamaa?
Bana, poa sana, niambie mwanangu.
Kama kaa?
Bana, Mungu ni mwema.
Uko vizuri? Na nataka tuwazungumzie maonyesho hapa ya Sabasaba kwa mwaka 2020. Yusuph Mlela kukutanishwa kwa wasanii kama hivi, shughuli zinaendelea, ameipokeaje binafsi?
Kwa kweli kwangu mimi hichi ni kitu kikubwa sana. Kitu kikubwa sana kwa sababu naamini haya ni maendeleo ya kwetu sisi wasanii, kwa sababu msanii sio tu msanii, lazima uwe na kitu fulani hivi cha kuweza kukionyesha. Kwa sisi wasanii kupata fursa ya kupata banda kubwa kama hili, kiukweli hichi kwetu sisi ni kitu kikubwa sana, na mimi nawapongeza wenzangu ambao leo wamebarikiwa kuleta bidhaa kama kina Mnyamwezi Petmane na watu wengine wote. Lakini kikubwa zaidi ninachoweza kusema ni kwamba hichi ni kitu kikubwa na naomba kiendelee kila siku kwa maisha. Kila Sabasaba lazima wasanii tupate kitu kama hichi. Yeah.
Unahisi mwanzo kitu gani ambacho kinashindikana kwa kukutanisha kwa pamoja, kuonyesha biashara zenu, kuonyesha platform zenu sehemu kama hizi hapa? Kitu gani ambacho kinashindani kina mnafanya msifanye vitu kama hivi?
Nafikiri ni style tu ya ubunifu tu. Unajua kwamba labda tu mawazo tu na vitu vingine, lakini sisi wasanii tuna vitu vingi sana. Nafikiri hapo kwa sababu ilikuwa inashindikana kwa sababu tu ya mawazo tu, kulikuwa kuna ubunifu fulani, lakini sasa hivi watu wamekaa na wamefikiria, na ndio maana umeona tumeweza kufanya kitu kama hichi kwa pamoja.
Na wana kusuka hapo, style yako imekaa kichwani kwa muda mrefu. Kitu gani ambacho unaipenda sana kwenye hiyo style yako ya kusuka hivi?
Style yangu napendeza, naonekana fresh. Mimi ni msanii, natakiwa nibadilike badilike. Leo utanikutana na nywele, kesho utanikutana na para. Haijalishi, lakini kikubwa ni kwamba niko hapa, niko kwa mwanangu kwenye saluni ya Petmani, na kama unavyoona nang'aa, niko na mdada hapa ananifanyia mambo mwenyewe, nafikiri unaona. Yeah, basi ndio hivyo.
Style gani ambacho huwezi kuifanya kabisa kwenye maisha yako? Kwenye hii lifestyle?
Ya nywele ama?
Yoyote, kitu gani ambacho huwezi kufanya kwenye maisha yako kupitia hii lifestyle?
Naweza kusema labda kujiweka tu kama mwanamke, hicho ndio kitu ambacho siwezi kufanya.
Yaani hapo itakuwa kama vile kuna umerusha mawe gizani, kwa sababu wapo wachekeshaji, wapo wasanii wa filamu wana act husika huo. Kwa hiyo nataka kuwaambiaje labda?
Kila mtu naye mwenyewe anavyojifeel, lakini kwa mimi mwenyewe, mimi kama mimi Mlela siwezi kufanya hivyo. Ila kama mtu mwenyewe ni sana.